Yaani unajua ni hivi, uongo ni mbaya. Uongo. Uongo mpaka unamuongopea Mungu. Unaambia nakupenda, alafu huku unazini kidogo. Mungu anashangaa. Unampendaje sasa? Mungu nakupenda, alafu huku mbaya kidogo. Mungu nakupenda, huku unachukia watu wake kidogo. Mungu anakuona wewe ni mnafiki. Kwa sababu uongo ni mbaya. Mwongo huwa hajiamini. Anaishi nje ya utaratibu.
Hey brother, vipi?
Sasa unapanga kwenda Kisongo, ghafla unapanda gari kwenda Tengeru.
Yule jamaa ule chali.
Nakwambia ufiki Kisongo. Kwa nini? Haujui kuongea ukweli.
Swali gani?
Unaona hili soko hili?
Eh?
Hapa kunaharibiwa na uongo.
Husini yule ndugu yake nani? Yule ndugu yake wa
Watu wamejaa ila.
Anataka nini?
Kitunguu halimi, hajawahi kulima, lakini anataka mkulima amlaghai mpaka hela yake hali. Tabia mbaya, watu wamebeba vitambi vya laana. Wana vitambi vya laana hapa ndani.
Anataka simu sio?
Maana wamekula hela za wakulima.
Mwambie imeshachukuliwa.
Ile asa zile.
Ile Tecno.
Ukweli ni mzuri.
Ile kubwa.
Eh.
Sasa ile amechelewa imeenda.
Wanaamka asubuhi, unampangia mkulima mzigo ambao hujui amenunua wapi, amenunua saa ngapi, kateseka kiasi gani, hujui.
Na hii hapa.
Acha ujinga. Heshimu, heshimu, jiheshimu, jiheshimu, heshimike. Heshimu kazi ya watu. Heshimu ni kazi za watu. Hili soko la mkulima sio la dalali. Dalali ana chake hapa. Wewe ni kalamu na daftari tu unakuja hapa. Analala zako nyumbani, mwenzio analala shambani anateseka, barabarani yeye, mbu kwake, alafu unaanza kumpangia eti. Alafu kitambi cha laana unatembea. Eti mimi na tumbo, tumbo. Umebeba matatizo.
Oya. Oya.
Ukweli ni dawa.
Halo. Eh, ni aje?
Ukweli ni dawa.
Naambia sasa ndugu yangu.
Alafu mnatangaza chuki, chuki.
Kwema hivi wakina nani walishaongea na huyo mtu akaelewana kwamba ni lini ana nani?
Kazi za mkulima, chuki za kweli, si aibu hii? Alafu huwezi kumwambia mtu mali yako umekopesha ambao hujui ameinunua saa ngapi, ukubaliane naye.
Wanaenda. Nani?
Kwa hiyo unakopesha wewe ni kwako. Si lima yako kopeshe.
Eh, ongeeni naye mjue utaratibu mnawekaje aisee, cheni utani.
Lima yako kopeshe. Achana na kazi za watu.
Naongea nani?
Hii ni aibu.
Eh, mpigie.
Hii ni aibu. Eti shambani wanauza keshi. Sema tunakopesha. Si aibu hii? Ni aibu iliyopitiliza. Lakini aibu kwa sababu ya ukaba ulioko hapa. Maana unampa gunia ili kesho umpate, lakini sio lako. Ni aibu. Ni aibu na mtavuna.
Kilichopanda.
Ni aibu. Mungu hapendi, Mungu anachukia.
Ambao watavuna walichopanda.
Mungu anapenda kweli. Mungu ni mkweli. Mungu amekaa kwenye kweli. Na ndio maana vya kwake vyote vimesimama. Mbingu na nchi vimekaa kwa kweli ya Mungu. Aliambia mbingu, wewe ni juu, maji kaa juu, we mbingu, maji chini, nchi kavu na bahari siwepo. Lakini cha muua Adamu ni kuwa muongo. Anataka kumuongopea Mungu. Alafu Mungu kinachomchukia zaidi, umekosea, hauna mpango wa kugeuka.
Tamsalimia, tamsalimia. Tamsalimia.
Mungu anashangaa. Umeshakosea, si ugeuke, ukubali Mungu nishakosea, narudi kwako.
Tamsalimia Mike. Wa alaikum salam wa
Mungu, mimi nimeshakosea,
Nimefilisika.
narudi kwako. Mungu nitazame sasa.
Umeshikwa na nini?
Nipe kutengeneza, nitengeneze. Kwa nini? Laana unayoiandaa wewe itakuta mpaka kizazi chako cha nne.
Na nini?
Maana Mungu ana wivu.
Ah?
Mungu ana wivu.
Kuliko huku ndani.
Sawa? Unaingiza uzao wako kwenye laana isiyowahusu.
Tungu bwana sina salimia.
Yaani uzao wako unalaaniwa kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Kisa wewe mtu mmoja tu ambao hujui madhara.
Siwezi fanya hivyo, sina salimia.
Mkono naona angalia chukua movie
Ah.
Unawasha moto ambao upo.
Hapo mbreno na wewe bana.
Unawasha moto ambao upo. Moto umewaka.
Zaidi vipi?
Safi
Moto!
Niambie ndugu yangu.
Moto!
Kwema.
shwari.
Mungu anaitwa moto. Na uwasha moto wa nguvu ya damu ya Yesu.
Mungu anaitwa moto tena. Nini sana jifanye
Na uwasha moto wa nguvu ya damu ya Yesu kuhakikisha nguvu za giza zinazofanyika hapa na haribu.
kabisa. Amefanyaje? Sasa salamu ya Mungu inakuwa ni shida. Au sikichana. Yuko busy.
Wala wanajiona wababe na pasua pasua ubabe wao kwenye mioyo yao kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Salamu ya Mungu au vipi sasa ndugu wangu?
Siwezi.
Eh? Sasa ulikuwa abigoro wapi?
Nisikilize, naongea kwa mamlaka ya mbingu,
Wewe umesema uende kwa huyo jamaa.
Twende basi.
maana maadamu ni ajabu, amekuwa kituko.
Twende bila mwambie tu acha sana mchana kwa mimi nini?
Hata kumchangia Mungu aliyemuumba, akili ana mwanadamu.
Ndio msanga hore pina inani. Twenzetu.
Umeumbwa hapo, umewekwa na Mungu, hapo umewekwa na Mungu, hapo umewekwa na Mungu.
Wewe umepindaje? Aliwata ni kweli umemuona.
Alafu mwisho wa jeuri yako mwanadamu ni hapa wanakufukia, ndio mwisho wa jeuri yako.
Ndugu yangu haraka no. Sasa ingekuwa ni silver sasa ungepiga hivyo ndio silver sasa.
Wanaweza kuimba ni pazuri, ni pazuri, pazuri na pazuri,
Twende.
Boxing.
Tukamcheki. Mkoki si huko kwa
unakuta
Sababu mimi
mama huyo.
wanamwimbia parapanda.
sijatembea fresh ndo shida.
Ah.
Ni aibu.
Tuachane naye tu basi.
Wewe kama uko fresh wewe tuenda leo tunaamua tunamalizana tuende.
Ni hivi, hata uweke msalaba 1000, hata uombee na watu 1000, kama ulikuwa mtenda dhambi, jehanamu inakuhusu.
Au tukachungulia hapo ni uhakika tuje tumshone hata kesho.
Mungu hazihakiwi, Mungu haongwi, Mungu hawezi kumuonga.
Ah, kama ni kwenda kucheki unaenda sasa kacheki.
Na ukishakufa inafanya hukumu. Kama umefia kwenye dhambi, nakwambia
Mwambie
Basi wewe inatosha.
hata walikuombeaje,
wewe nenda pale. Siziko anazo wanakuwa nazo nyingi.
Ngoja tuende Yusufu tuende basi.
Ai.
lazima jiangalie mapema, jiangalie
Pale kwa hali.
Sasa hivi amefunga, sasa
mapema,
Bado
amefunga.
jiangalie mapema, jipigie mahesabu.
anafunga mpaka saa 9 saa 1.
Nimekuwa mbea toka nilikuwa na miaka 30, sasa na miaka 50.
Sasa
Nenda pale anataka
sasa ara.
Piga mahesabu,
Mimi nataka nifunge bana isi.
bado
Antoka funga.
piga mahesabu.
tunafunga wote, mimi nitakusaidia.
Antoka songerere viarjire.
Nimeanza umalaya na miaka
Saidi
Yaani sio kwamba kwenda kukaa, yaani mnafika, mnacheki, alafu mnarudi,
50, na miaka 50 umepata nini? Piga mahesabu,
Nauliza hapo hivi kuna moja
Nauliza nini?
mnakuja tuna
sio mazaga.
piga mahesabu. Nimekuwa tapeli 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 miaka 30, sasa miaka 50 nimepata nini?
Asa naona ni mbali pale. Wewe unaona anahangaika na
Piga
Kachoka
simu ya nini?
mahesabu, maana ubaya
sana.
Sasa wewe anahangaika na hizi simu
utavuna ubaya.
Anahangaika ni Yesu ni ya kwako.
na nini?
yaani ya kwake.
Huwezi panda kitunguu
Mimi naweza nikaweka huu na nini?
Achwa ame anene ngana nene.
Yaani mbeka huu unaona nini?
na kitu hakuna na haiwezi kuwepo. Mneno, usimjibu, mwache. Usimjibu. Alafu anyanyuke, kama anaweza anyanyuke tu. Nimeonyesha adabu ya Mungu. Mbingu zimepasuka, ufalme wa Mungu umeshuka, uwezo wa Mungu uko kazini.
Anyanyuka.
Hatuogopi tumbo wala mwili, tunamheshimu Mungu pekee, muumba mbingu na nchi. Hapo unaongea na mwana wa Mungu aliye hai, ameketi kwenye kiti cha babake, anaongea kama babake alivyo. Mungu akisema amesema. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni mwanzo na ni mwisho.
Mchukui huko.
Na natangaza vita juu ya wafalme wote waliojifanya wafalme wa dunia mahali popote walipo ulimwenguni, kwa mamlaka ya nguvu ya damu ya Yesu. Kama unaweza njoo uongee, kama unaweza njoo, kama unaweza njoo uone, kama hujapungua sekunde moja. Nina nguvu za Mungu, nina nguvu za Mungu, nina nguvu za Mungu za kumkemea yoyote anayetenda uovu. Uwe kiongozi, wewe ni hakimu, unakula rushwa, acha Mungu atakuhukumu. Uwe askari polisi, unaomba rushwa, Mungu atakuhukumu, acha tubu. Wewe usinichukulie simple, mimi sio simple. Mimi sio simple. Nimekaa na baba yangu, nimejaa nguvu, nimejaa mamlaka, nimejaa uweza, nimejaa utukufu, nimejaa heshima za Mungu wangu. Oh Jesus, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu. Oh, kwa nguvu ya damu ya Yesu na kushukuru na kuabudu na kutukuza na kuheshimu na kurushia sifa na heshima na utukufu na azama na mamlaka, maana wewe ni Mungu mwenyezi. Ulikuwepo, upo na utazidi kuwepo. Wewe ni Mungu umeketi mahali pa juu sana, oh, palipoinuka, umezungukwa na utukufu na heshima na usultani na mamlaka. Wewe ni Mungu, katikati ya miungu hakuna kama wewe. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mkuu.
Nini?
Wewe ni Mungu mkuu ambaye wafalme kwako wanashushwa chini. Oh, Robos. Nakupenda. Nakupenda kwa moyo wangu wote, Mungu wangu.
Ulinijua, oh, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, oh, ukanichagua, ukanipa nafasi nikutukuze katikati ya ulimwengu uliovurugika. Oh, nitangaze wema wako, nitangaze fadhili zako.
Mnaona bwana pale sasa hivi hamnaga ni aje? Mbona sasa hivi hamnaga ile kabati?
Oh,
Wewe umemuuliza?
Nimemuuliza akaniambia labda kesho.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, haulinganishwi, haufananishwi.
Eh, siku hizi ametoaga sasa, alipigwaga, alichapwaga.
Wewe ni Mungu, unaishi. Wewe ni Mungu unayeishi milele, unaishi milele, unaishi milele, unaishi milele.
Una raja.
Mimi nilikuwa naye hapa hapa.
Nakupenda, nakupenda Mungu wangu na Baba yangu, nakupenda, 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 nakupenda kuliko vyote.
Huyu si ndugu yangu? Mkubwa.
Asi sasa tunataka tutembee.
Oh, moyo wangu umejaa sifa, umejaa sifa za
Achana na hiyo ng'ore na kipimbi.
Utembea.
Manara lakitani ngoli
Ah ah. Ola utembee, kula tembe ndarka.
sio urusha mataifa kwa bomba uda.
Mbauda sio mnaenda.
Ukiziangalia mbingu, oh, zinahubiri utukufu wako. Ulimwengu wote umejaa utukufu wako.
Maisha gani?
Wewe ni Mungu,
Igu Gusman.
utukuzwe,
Igu mana di ngos minar sibna uri wakadisi andan.
uabudiwe, uinuliwe mbele, mfalme wa utukufu.
Kamia tam tam disi shida hat.
Nyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, maana wewe ni Mungu unaofananishwa na hutafananishwa milele.
Ini recording mambo ya Kiingereza hiyo.
Unatosha. Wewe ni Mungu unayeinua, una uwezo wa kuinua, unainua, unainua na
Kumita habi.
Na urisi narisi basi andana utana na tlewa gusa.
umeniinua kwa utukufu wa jina lako. Na ukiinua hakuna kushusha, ukiinua hakuna kushusha.
Ndo namchukua huyo. Afu sufuko
Oya.
Angalia mtaro huko.
hapo
Angalia mtaro huko na
Thank you Lord.
Huyo afuate mambo yake asi.
Mreno, maliza basi.